Yes, hujambo na karibu katika taarifa mbalimbali za kimichezo na burudani ambazo tunazizungumza hapa kupitia channel yetu ya JAhctive TV. Asante pia kwako ambaye tayari ni mwanafamilia na unaendelea kushare nasi comment ya kwako na maoni yako kuhusiana na taarifa mbalimbali za kimichezo na burudani. Lakini shukrani pia kwako ambaye ndo kwa mara ya kwanza kabisa unaitembelea channel yetu ya JAhctive TV. Basi nikusihi usisite kugusa neno ambalo limeandikwa subscribe, ambalo litakufanya wewe na kuwa mwanafamilia katika channel yetu ya JAhctive TV. Bana kubwa na la zaidi, kama ambavyo tunafahamu kwamba hapo kesho Young Africans watashuka dimbani dhidi ya klabu ya Medeama ya kule Ghana katika mchezo wa tatu wa hatua ya makundi ya ligi ya mabingwa Afrika. Basi tumeweza kuona pia hii leo shirikisho la kandanda Afrika CAF wakiweza kutoa basi zile timu zinazowania katika hatua ya tatu bora, Young Africans ikitupwa nje, wakati Simba wakiingia katika kinyang'anyiro cha kocha bora wa mwaka ambaye anawania kigezo ama kinyang'anyiro hicho akitajwa kama ni Abdelhak Benchikha. Wakati Young Africans ikijiandaa na mchezo wa hapo kesho dhidi ya Medeama, kuna taarifa ambayo imetoka na ikionekana kama kuwashtua, na hii ni kama kushushwa thamani kutokana na kile ambacho kimetajwa kwamba klabu hiyo ikitolewa na kutupwa nje ya kinyang'anyiro cha miongoni mwa klabu zinazowania tuzo ya klabu bora Afrika kwa mwaka 2023. Lakini utafahamu pia wakati tuzo hii ikitoka, basi Young Africans waliweza kupenya, ama wakati shindano hili likitangazwa, Young Africans waliweza kupenya katika kategori mbalimbali. Mojawapo ilikuwa ni ya klabu bora barani Afrika kwa mwaka 2023, lakini pia goalkeeper bora barani Afrika kwa mwaka 2023, wakipata kategori pia ya mchezaji bora barani Afrika kwa mwaka 2023, sambamba na kocha bora kwa upande wa Afrika kwa mwaka 2023. Sasa katika vinyang'anyiro vyote hivi Young Africans imetupwa nje ya vinyang'anyiro vyote, jambo ambalo limeonyesha hofu ya kwamba pengine Young Africans imeshushwa thamani ama imeshushwa katika ufalme wake ule ambao aliutengeneza katika kombe la shirikisho mnamo msimu uliopita wakifika fainali ya kombe la shirikisho, kwa sababu klabu hiki ama Young Africans wenyewe kuondolewa katika kategori hizi takriban zote, basi hii imeleta hofu kubwa kweli kweli kuona ya kwamba klabu hii ina maana kwamba imeshindwa kutamba katika michuano ya Afrika ama katika tuzo za Afrika kwa mwaka 2023. Tukianza na upande wa klabu bora, shirikisho la soka Afrika CAF limetoa orodha ya klabu tatu bora zinazowania tuzo ya klabu bora ya mwaka 2023, ambazo klabu ya kwanza ni klabu ya National Ahly ya Misri, lakini Wydad Athletic Club ya Morocco sambamba na Mamelodi Sundowns ya Afrika Kusini, huku miamba wa Tanzania Young Africans wakisukumizwa nje ya kinyang'anyiro hicho. Awali orodha hiyo ilikuwa na timu 10 bora ambazo ziliingia katika kinyang'anyiro, ikiwemo Young Africans ambayo iliendelea kusalia hadi kwenye kinyang'anyiro cha tano bora baada ya michuano hiyo kabla ya kuondolewa katika mchujo wa tatu bora. Kwa hiyo katika tuzo hizi ambazo zinataraji kutangazwa Desemba 11 jijini Marrakesh huko Morocco, basi Young Africans imetupwa nje ikidhihirisha ya kwamba bado si klabu bora katika tuzo za Afrika ama kwa upande wa Afrika. Lakini wakati Young Africans ikitupwa nje, bado kunaendelea kusalia majonzi katika klabu hiyo ama kusalia na manunguniko ama masikitiko mara baada ya kuona pia goalkeeper Djigui Diarra wa Young Africans naye pia akiondolewa katika kinyang'anyiro cha tuzo za goalkeeper bora barani Afrika. Djigui Diarra aliingia kwenye kinyang'anyiro na kushindana na magolikipa 10, alifika mpaka tano bora na hatimaye kwenye tatu bora, basi aliweza kuondoshwa katika kinyang'anyiro hicho. Na tatu bora ambao wameingia katika kinyang'anyiro hicho ni golikipa wa Manchester United Andre Onana, golikipa wa Al Ahly Mohamed El Shenawy, sambamba na golikipa wa timu ya taifa ya Morocco Yassine Bounou, ndio ambao wamefanikiwa kupenya katika tatu bora za tuzo za magolikipa bora barani Afrika kwa msimu wa 2022-2023. Hii imepelekea Djigui Diarra na mwenzake waondolewe kwenye kinyang'anyiro cha tuzo hizo baada ya kufika katika hatua ya tano bora, lakini walivyokwenda katika tatu bora kasema sasa huku ni kwa wakubwa na waliofanya vizuri zaidi, basi Djigui Diarra ametupwa nje katika kipengele hicho.
Tuzo njema na nzuri ni kwake Fiston Kalala Mayele ambaye yeye amepinya kwenye top 3 ya mchezaji bora wa ndani wa mwaka wa Afrika. Fiston Mayele ambaye alikuwa ni mshambuliaji wa klabu ya Young Africans ameweza kupenya kati ya wachezaji watatu ambao wanawania tuzo ya mchezaji bora wa ndani wa mwaka, ambako mshambuliaji huyo wa zamani wa Young Africans Fiston Kalala Mayele anayechezea Pyramids Football Club ya Misri kwa sasa ameingia kwenye tatu bora. Mayele ameingia katika kipengele hicho baada ya kuwa na msimu mzuri na Young Africans na kuifikisha fainali ya kombe la shirikisho barani Afrika sambamba na kuibuka mfungaji bora wa michuano hiyo. Kwa hiyo Mayele anachuana na winga wa Al Ahly Percy Tau na mshambuliaji wa Mamelodi Sundowns Peter Shalulile katika kinyang'anyiro hicho. Kwa hiyo macho ya wanayanga ni kwa sasa ni wanawaza kama Mayele pengine anaweza akatoa tuzo hiyo kwa sababu ndiye pekee aliyebaki kwenye kinyang'anyiro ambaye wanamshindania ama kumwangalia kwa sasa, ambaye pia wanaweza kumpigia kura kwa sababu ni mchezaji wao kipenzi. Kiachana na tuzo ya mchezaji bora ambapo Fiston Mayele ameingia, pia Djigui Diarra aliingia katika tuzo hiyo, lakini mwisho wa siku hakuweza naye kupita, akaweza kutolewa nje ya michuano hiyo. Tukija kwa upande wa kocha bora wa mwaka kwa mwaka 2023, kocha wa klabu ya Simba ambaye ni amesajiliwa hivi majuzi katika klabu ya Simba, basi naye ameingia katika kinyang'anyiro hicho. Utakumbuka makocha waliingia takriban 10, akiwemo pia Nasreddine Nabi kwa upande wa Young Africans, lakini mwisho wa siku basi naye akatupwa nje katika kinyang'anyiro hicho baada ya tano bora, na sasa tatu bora wameingia makocha watatu ambao wanatajwa kama ni vigogo ama majiant ambao wamefanya vyema na kuitikisa Afrika. Wakati Young Africans ikishindwa kupenya kwenye mchujo wa tatu bora, klabu bora ya mwaka barani Afrika, klabu ya Simba imempenyeza mwakilishi wake kwenye tatu bora. Hii ni baada ya kocha mkuu mpya wa wekundu wa Msimbazi Abdelhak Benchikha kutinga kwenye orodha ya makocha watatu ambao wanawania tuzo ya kocha bora wa mwaka kwa Afrika. Benchikha raia wa Algeria amefikia hatua hiyo baada ya kuiongoza USM Alger kushinda kombe la shirikisho barani Afrika, akiwaondoa Young Africans kwa magoli ya ugenini kwenye fainali ya ligi ya kombe la shirikisho barani Afrika kabla ya kuiondosha National Ahly kwenye fainali ya CAF Super Cup na kutoa kombe hilo. Kwa hiyo hata hivyo, Abdelhak Benchikha, kocha wa klabu ya Simba, anachuana na kocha wa Morocco Walid Regragui sambamba na kocha wa Senegali Aliou Cisse. Kwa hivyo tusubiri tuone katika kinyang'anyiro hiki basi ni nani ambaye anaweza akatoa tuzo hiyo. Kila mmoja akizungumza na kutoa maoni yake kwamba maji na mafuta vimeanza kujitenga mara baada ya kuona Young Africans wametolewa katika kategori zote kwenye kinyang'anyiro cha michuano ama kinyang'anyiro cha tuzo. Licha ya haya yote ambayo yamefanyika, yakionekana kama kuishusha morali klabu ya Young Africans ambayo bado inaendelea kupambana kuhakikisha kwamba inafanya vizuri katika ligi ya mabingwa Afrika. Inaelezwa kwamba klabu ya Young Africans ndiyo ambayo ilistahili kuingia katika kinyang'anyiro cha tatu bora kwa fakti zifuatazo. Ya kwanza, imekuwa ndio timu ambayo imekuja kwa ghafla kwenye kombe la shirikisho na kupata mafanikio ya ghafla zaidi ya kufika hatua fainali ya kombe la shirikisho, wakiwa na msimu mzuri katika msimu wa 2022-2023 wakitoa makombe yote, kombe la FA, ngao ya jamii sambamba na ligi kuu ya Tanzania bara, lakini wakitoa pia mfungaji bora ambaye ni Fiston Mayele, wakitoa pia tuzo mbalimbali ambazo ziliweza kubainishwa ikiwemo mfungaji bora wa michuano ya Azam Sports Federation Cup sambamba pia na mchezaji bora wa msimu. Kwa hiyo mwisho wa siku basi Young Africans inatajwa kwa vigezo hivyo ilipaswa kuwa klabu bora ya mwaka kutokana na kile ambacho ilikifanya ndani ya mipaka ya Tanzania na nje ya mipaka ya Tanzania, lakini mwisho wa siku haijatajwa katika tatu bora ya wale ambao wanawania tuzo za CAF, na badala yake imetajwa Al Ahly ya Egypt, Wydad Athletic Club ya Morocco na Mamelodi Sundowns ya huko Afrika Kusini. Kwa hiyo baada ya timu hizi kutajwa, yupi ambaye unamuona kwenye nafasi ya kutoa ama tuzo hiyo? Basi usisite kutuandikia maoni yako hapa katika taarifa mbalimbali ambazo tunaendelea kukusogezea. Lakini katika taarifa hii pia maoni yako ni muhimu na sisi tutayatazama na kusoma katika taarifa yetu inayofuata hapo baadaye. Endelea kuwa nasi JAhctive TV, endelea kutufuatilia katika taarifa mbalimbali za kimichezo na burudani.
Endelea kuwa nasi kwa sababu sisi ndio ambao tumekuchagua na tutakuhudumia.